Because you have feelings, ndio?
Because you are my husband, expect unitosheleze. Nimevumilia for 5 years.
My friend, life is not all about sex.
Even without a kid, unasema umeenda kunifanyia family planning.
Sawa?
Kwani mimi siwezi jifanyia family planning?
Sikia, life is not all about sex.
Wewe unadhani mimi sijui methods za family planning?
Sawa? Alafu usiongeleshe na sauti ya juu, sawa?
Hey, hey, hey.
Life is not all about sex, sawa?
Sawa, sawa, tafadhali.
Unaona? Unaona hata hiyo kazi unaringa nayo, ni mimi nilikutafutia and tomorrow.
Jay.
Ha?
Ah, bro, hapana.
Nita make sure imeisha.
No.
Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Hello my country people, this is Director J. Kama kawaida tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana for 83,000 subscribers. We appreciate a lot for that. Anyway, ndani ya nyumba leo guys, nilikuwa nimesema sitaifanya any follow up kwa nyumba yangu kwa sababu ya whatever happened with my baby mama, you understand. But kukakuwa na kesi kidogo imenifanya lazima nifanye hivi. Kuna msichana hapa anashinda akilia kila mara tangu akuja hapa ni machozi machozi. I don't know what is going on. Wacha tusikie issue imekuwa wapi because she is not saying anything. She says kila mtu anamcriticize hapa nje, anamwongelesha vibaya. Hello madam, mambo?
Poa.
Okay, I'm sorry for that ka small story umeniambia, but I guess it's the right time to tell the whole story. How have you been since we met, wherever we met? Life inakupeleka aje?
Actually sijakuwa poa cause I guess nimekwambia kila kitu out here vile na kuwa criticized. Nafika mahali na feel tu niko lonely.
Okay, but hata kama uko lonely, don't you feel like you did a mistake, and where is your husband at the moment?
Okay, out here watu wananichukulia it's like mi ndo niko na makosa. But hawajui deep down what, hawajui ni nini ilikuwa inaendelea.
Okay, unajua watu hawawezi jua ni nini ilikuwa inaendelea na okay, mi kitu ya kwanza naweza sema si you cheated. Unaona? Your husband trusted you and at the end of the day anakupata una cheat. Don't you think that is wrong?
Jay, do you know how it feels kukaa kwa marriage 5 years? 5 years, Jay, unakaa ukivumilia. Hakuna mtoto, like nimejitolea. Jay, 5 years. Home nimetengwa na wazazi wangu, my relatives, everyone. Kwao the same happens. Like the only person nilikuwa nimebaki na yeye ilikuwa yeye peke yake.
What about his friend? And why did you, so ulichukua decision ya kwenda kuchukua huyo beshte yake kuja na yeye? And I think that is
Jay, I guess uelewi. Do you know how it feels? Hey. Unapendana na Bella, si ndio?
I don't think kama hiyo ni
No. Do you know how it feels? Unaleta dem mwingine kwa nyumba and Bella is there. Na kitu worst, my matrimonial bed. Unaenda kulala huko na dem mwingine. Mi nalala nje hapo chini, chini kwa ground. Na nimestruggle na wewe for 5 years nikivumilia kila kitu. But outside here watu hawajui.
They don't. Wanachukulia mimi ndo mwenye makosa. Yes, naitwa malaya, naitwa nini, like all kind of names. But hamjui what I'm going through. Hamjui, you don't.
Okay, I'm sorry, but mi ukiniambia mambo na sijui dem, sijui nini, sijui unachukiwa, sielewi, not unless you take time and
Do you know ilifika point nimepelekwa home, like ndo huyo mwanamke akuje kwa nyumba. Okay, huwezi elewa. Bella, I wish she was here. Bella.
Yes.
I guess she's in the best position ya kunielewa. How would you feel? Jay ameleta mwanamke kwa nyumba and you are there. Wanalala kwa bed yako.
But
Unalala kwa ground chini, Bella. Na umestruggle na ile miaka yenye mimi nimestruggle na mwanaume wangu for 5 years, nimevumilia kila kitu, Bella. 5 years, Bella. Unaleta mwanamke kwangu. Kwa bed yangu unalala hapo. Na mimi nalala chini kwa ground, Bella. How would you feel? How?
it's not a good feeling.
Na huku nje na criticiziwa, naitwa malaya, naitwa all kind of names. Saizi I have no one. It's only me na pregnancy yangu. And maybe God. Na kuwa judged nje na watu wenye hawajui the whole story.
Okay, maybe they are judging kwa sababu wako wanajua anything. They weren't know, as in wako wanajua anything inaendelea. Na sasa maybe ungefunguka mapema and you said the reason as to why you did that. Maybe they
I guess now you know the reason, right? Huko nje wenye wananiita all sorts of names, I thought now they know the reason. Saizi wanajua reason.
Okay, sawa. Hata kama ni reason, mi niko na swali. Why would you go for his friend? Hata kama alileta mwanamke mwingine kwa nyumba.
Home kila mtu ananiita like niko barren, of which najua I'm not barren. Ningekuwa barren singepata hii ball. Nimekaa na mwanaume for 5 years. 5 years, J. Tunatafuta mtoto, hatujaipata. How would you feel?
Mlikuwa mnaenda OC, vitu kama hizo.
Yeah. But kitu funny enough hakuitaka niende na yeye. Alikuwa anaingia peke yake kwa doctor. Nimekuwa nikiinsist J, hajaitaka.
Kidogo tu ni simu. Okay. So hii issue, like right now bado unakaa na the other guy. I don't remember the guy, but bado uko na yeye ama, na if you don't mind maybe ukisema mtoto ni wa your boyfriend ama ni wa the other guy.
Okay, maybe to confirm after the DNA. Because the other guy it happened just once. Na maybe sijui God's plan.
Okay.
I guess uelewi. Huwezi feel kitu mi na feel, J. You can't. Huwezi, you can't. Huwezi, J, huwezi feel. Huwezi elewa. The only person mwenye ako kwa position ya kunielewa is Bella.
Maureen? Maureen. Yeah, nakuelewa. I know it's hurting. Na kama Morris amekuwa akileta mwanamke mwingine na analala kwa kitanda yenye your bed na wewe unalala chini na yet bado ulikuwa na yeye na bado ulikuwa unamconsider kama mtu wako, I guess umekuwa ukivumilia vitu mingi.
Yeah. Ndo maana niko na hiyo pain yenye naitwa majina huko nje na hawajui kitu ina happen, na hawajui what I've been going through.
So saizi ni sawa. Umedecide aje? The other day nakumbuka ukisema unaweza lea huyo mtoto peke yako.
Yeah, naweza. But pia mtoto ako na right ya kujua baba yake.
But simu bana. Thank you. Oi.
You have anything to say?
Hii ni situation ngumu na ni ngumu kudecide cause mi naweza sema Maureen alikuwa na right ya kufanya venye alifanya. Kwa sababu
No, you don't need to judge a book. Okay, you don't need to tell something. Don't judge and
Okay, if you want to prove it, because uelewi kitu mimi napitia, sawa je?
Okay, mi si ati niko against wewe.
If no, if unataka kuprove, call Maurice. Call him awaelezee kila kitu.
Nilikuwa nimempigia vile ulikuwa umeniambia, but bado hajafika. So naweza tunamngoja tu bado. And I don't
I guess akifika atawaelezea.
vile nimesikia akiongea sijui kama atakuja. Do you know sahi ako na depression?
Depression. J depression. Mi niko na nini? Niko na nini mimi J?
But unajua mi
Niko na ball like.
you know the other day ulisema hakupay attention. Saizi unasema hakupei, hakuwa anakupatia ball. So itakuwa hard kwangu kukuamini like you're telling the truth.
That's why nasema angekuja hapa akwambie.
Haina shida, akifika atasema, but
J, huwezi elewa.
nini sawa basi, ili happen aje basi ndo uende rafiki yake?
I guess nilikwambia ili happen once tukiwa bash. Na haijai happen tena actually.
But from the
That's why hata niko confused, sijui baba ya mtoto ni nani. Cause hujui mipango ya Mungu, maybe you never know.
But the guy behaved as if mnaongeanga sana na yeye ama mnapendana sana. Just
Unajua tabia yenu wanaume.
no, si tabia yetu.
Ni tabia yenu cause no, Bella, allow me say this.
Okay.
Ni tabia yenu cause kama si tabia yenu sioni vile angeleta mwanamke kwangu nikiwa.
Pressure ilikuwa ni gani? Mtoto?
Okay, pressure ili sijui niseme ni mtoto ama cause kwetu nimetengwa na kila msee hadi mamangu mzazi.
Reason?
Reason being sileti mtoto. Wazazi wako zile za wanataka wajukuu. Siwezi jipea wajukuu. Naweza jipea ball. Bella, unaweza jipea ball? Uwezi, haezi na siwezi jipea ball.
Okay. Mi nakupata na nakuelewa, si ati sikuelewi. So
Unielewi. Je, hakuna kitu unaelewa? Hakuna.
si basi niwache muongee ndo muelewane kwa sababu you seem to.
Guy, mi sioni kitu ya tunaongea nini? Tunaongea nini?
Okay, you came here tujaribu kutafuta solution, right? So I don't think kama kublamiana italeta.
So what's the solution?
You're waiting for your husband. Akifika,
Unajua Maurice, uliona last time vile alibehave the past 2 days.
yeah. Na atabehave poa ukimwambia ukweli kwa sababu I believe amejua kitu yenyewe hakuwa anajua. Mi sijajua more about.
Maurice atabehave poa. Maurice mmoja mwenye uliona atabehave poa. I guess uelewi kitu unasema.
Sasa basi nifanye nielewe kwa sababu unasema sielewi, nifanye nielewe basi.
Why don't you just mgoje tu huyo bwanake akuje ndo tujue. Najua pia okay.
But unajua she has the time now before akuje aji explain everything. Okay, now tumejua sijui more about sijui mwanamke mwingine of which sijaelewa reason as to why alimleta. Unaona? Na hata kama alimleta juu ya mtoto, ulichukua decision gani kama mke, ama ulienda kwa wazazi wake nyumbani ukawaambia whatever may happen, wakakupatia?
Wazazi wenye ningeambia Joy pia wamenitenga. Hawanitaki. As if mimi ndo niko na shida. Tukienda hospitali hataki niingie na yeye kwa daktari.
So hapo ndo mi nakuuliza, that's why maybe the other guy alikupea attention, ukaona uende na yeye maybe kwa sababu you guys were flirting. See, I read the messages, nakumbuka.
Yeah.
Unaona? Na the guy was ready akuchukue. Hata the other time alikuambia nini?
Mbona unanidanganya? Oh, sijui you told me sijui ball ni yangu, oh, ball ni ya nani. And pia msee mwingine anakaa pia anataka mtoto. So who is who to you? Well, okay, ni sawa sasa DNA ifanyike basi mtoto si wa Morris. Are you ready to live with the other guy? Do you love Morris?
Okay. I do. To be honest, I do.
Okay, if you love Morris and maybe he happen mtoto si wake, what will happen to you? What, okay, will you take the other guy as your husband?
Okay. If Morris atani accept na mtoi, then it's okay. Sina option other than kukaa na Morris. 'Cause to be honest, nampenda. Hakuna haja nidanganye, I do love him.
What about the other guy?
Ili happen 'cause ya
So hauna feelings zake?
just To be honest, sina. Sina, it just happened. Sina. Sina.
Me, I'm lacking what? Maybe we wait for him venye amesema, and are you ready to tell him huyo maneno yote, umwambie it happened juu ya hivi na hivi na hivi?
Yeah, hata I guess anajua, but it's okay. I'll face him, but nitamface tu.
So wakati ulipata ball, how was his reactions? Alikuwa amekupenda sasa ameamua?
Yeah.
So like ni kama tuliwapata ile time sasa mapenzi kameshika.
Tulikuwa tu sawa.
Why? I'm sorry for that. Anyway, see, we wait for him, mama. Bella, do you have anything to tell her maybe?
Maybe nimwambie zingine off camera.
Off camera? Yeah, tuongee tu. Lady talk. I guess yeah, so okay. So guys, tumekuwa tuna Maureen wa Morris na amesema pia yeye ako na reasons za kucheat. So wacha tungoje, kwa sababu nilikuwa nimewaita wote, hadi nilikuwa nimepigia the other guy akasema if atahitajika anaweza fika kama inaweza kuwa, but kama hatahitajika ni sawa. Let's wait for the husband tuone kama tutajaribu kurekebisha kitu mahali. So appreciate a lot. Thank you for tuning in. Keep the support on. Keep subscribing. True K1 Kenya. All love.